Baada ya zoezi hili la uchaguzi sasa kukamilika kwenye kura za maoni za ndani ndani ya Chama cha Mapinduzi, kama katibu na msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hili la Chato Kaskazini na Kusini, unawaambia nini sasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi hasa wanapoingia kwenye chaguzi hizi?
Asante sana. Chama chetu kina utaratibu mzuri sana. Kikanuni tunaelekezwa kwamba baada tu ya kura za maoni tunatakiwa tufanye kikao cha pamoja na wagombea kuvunja makundi. Kikao hiki tumekifanya tarehe 8, lakini bado hao hao ambao hawakuweza kusaini na baadhi ya wengine ambao pia walitoa udhuru hawakuweza kufika, lakini wale waliobahatika kuja tulizungumza nao na wao wakaahidi kuvunja makundi. Mimi nitoe wito kwa wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, hususan majimbo Chato Kaskazini na Kusini. Uchaguzi kweli hutugawa makundi, na mwanasiasa lazima uungwe mkono na watu, na mgombea ukiwa huna kundi basi huna sifa, maana hakuna atakaye kupigia kura. Lakini uchaguzi unapoisha sasa, mgawanyiko wetu, wewe ulimtaka nani, mimi yule, wewe yule, huo unaishia hapo. Kwa hiyo ninawaasa wanachama wetu kwamba uchaguzi kama ni maoni tumefanya, hayo ni maoni, vikao tuvisubiri viteue, hivyo ni vikao vya uteuzi. Tutegemee sasa yeyote yule mwanachama atakayeteuliwa na kikao halali cha chama tumuunge mkono. Hapo sasa tunataka CCM kwanza, mtu baadaye, kwa sababu tunachotafuta ni dola kupitia Chama cha Mapinduzi. Mtu ni lebo ya kwamba CCM ndio hiyo hapo, lakini sisi hitaji letu ni kiti cha CCM. Na wanachama nina imani watatuelewa, kwa sababu ni wazoefu katika chaguzi hizi, tumekuwa tukifanya hivyo, na hata sisi tumejipanga kwamba baada tu ya uteuzi tutapita kila kata kukutana na mikutano mikuu hiyo hiyo iliyopiga kura, tuzungumze, tushauriane, tuombane radhi pale tulipokwazana na kujenga umoja wa pamoja kuhakikisha CCM inashinda viti vyote, udiwani, ubunge na kiti cha urais. Tuna imani upande wa taifa tuna mgombea mahiri anayekubalika, hatuna shaka. Sisi huku tukisimama vizuri, nina imani kura za Mheshimiwa Rais zenyewe zipo zilishajaa. Kwa hiyo ninawasa tuunganishe nguvu zetu, tuwe kitu kimoja. Yaliyopita si ndio ile, sasa tunaunga jahazi, tunapanda behewa moja ambalo linaitwa CCM, na CCM lazima tushinde, kwa sababu tunayo nguvu na sababu tunazo, tuna wanachama na chama kinapendwa na watu na kinatekeleza vizuri sana, kimetekeleza vizuri sana ilani yake ya kipindi kilichomalizika. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nawaasa wanachama ikiwemo wewe mwenyewe kwamba tuunganishe nguvu, lakini tuamini kwamba CCM bado inahitajika kwa nchi hii na wananchi wanaipenda.